Maombi. Then put those hands together. Clap your hands, O ye people. And one more thing, and shout to the Lord with a voice of triumph. And just before I begin, I share a scripture with you. I'm not preaching, but just our brother who came to our night of worship spoke about the word on victory you've had. And as I came in just meditating, Psalm 47 verse 1 came to me strongly. And I want us to share that and set the context tonight. It says, can you put it up? It says, clap your hands, O ye people. And then it says, shout unto God with the voice of triumph. There is something called a voice of triumph. There is something called a voice of triumph, a voice of victory. There is such a thing as the voice of triumph. Can you release it into the atmosphere? Then Psalm 47 verse 5 says, the Lord is gone up with a shout. The Lord with the sound of the trumpet. So when you hear the sound of my trumpet, I want you to clap your hands and release a shout of triumph. Are you ready?
Yes, shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi sana kukuona tena hapa usiku wa leo. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Nimesikia sauti ana nikakumbuka vuvuzela yako. Ana nimesikia sauti nikakumbuka vuvuzela yako ile. Sasa sijajua. Okay, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi kukuona hapa usiku wa leo and God bless you. Karibu sana kwa ajili ya kipindi hiki tena cha usiku. Ni siku ya kwanza ya mfungo. Tulikuwa na mfungo wa masaa 12 tangu asubuhi mpaka saa 12 jioni. Watu wa Mungu, tumeanza hivyo mbio ya kumtafuta Mungu kwenye hii nusu ya pili ya mwaka. Na Mungu alivyo waajabu, anasubiria tuitike tu kwake. Mungu anasubiria tuitike tu kwake. Kwa hiyo tumeanza hivyo kwenye nusu ya mfungo wa pili wa mwaka. Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema sana. Na kama nilivyotangulia kusema ya kwamba huu ni mwaka, hii ni nusu ya pili ya kuwa na addicted to a prayer na kuwa addicted kwa kumtumikia Mungu. You see, Mungu anapozungumza tu, yani anakuwa ameshaandaa program zake kabisa. Mungu anaposema watu wawe addicted to a prayer na wawe addicted kumtumikia, anamaanisha kabisa. Tulivyomaliza tu mfungo ule, sikujua kama tutaanza tena tuambiwe tuende mfungo mwingine wa siku mbili, na sijajua tukimaliza mfungo atasema nini tena, lakini we just lazima tufanye hicho Mungu anachosema. Mungu akubariki sana. Kama umeanza kunifuatilia, tafadhali nisaidie kushare na wengine, wakumbushe kwamba tuko hewani, kwa sababu tulikuwa tuanze saa 3 kamili, lakini nimeona nianze mapema kidogo, dakika 10 nyuma. Kwa hiyo utanisaidia kushare na wengine, kuwajulisha kwamba tumeanza. May God bless you, may God bless you, may God bless you. Tumekuwa na maombi mazuri sana. Sijui nani alikuwa amefunga, nani alikuwa amefunga. Ulikuwa na sisi kwenye ule mfungo wa leo? Tafadhali kama ulikuwa na sisi kwenye ule mfungo wa leo, naomba tufahamiane. Tulikuwa kwenye mfungo pamoja leo, naomba tufahamiane. Kama tulikuwa kwenye mfungo wa leo, just type tuko pamoja, tulikuwa pamoja, tulikuwa pamoja. TikTok, Mungu akubariki sana, nimefurahi kukuona hapa. Endelea kushare, endelea pia kutap tap tap kwenye screen yako, invite pia na wengine.
Nimeona pia watu wengi wa TikTok wakiuliza Bishop, ukurasa wetu, ukurasa wako wa Instagram unaitwaje? Ukurasa wa Instagram unakwenda kwa jina la Bishop Emmanuel. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Bishop Emmanuel. Wangapi tulikuwa nao pamoja kwenye maombi? Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Evida, Mungu akubariki, tulikuwa pamoja. Magi, tulikuwa pamoja, Mungu akubariki sana. May God bless. Kama tulikuwa pamoja kwenye mfungo. Heaven Light, Mungu akubariki sana. Heaven Light, nilipozungumza na wewe jioni ya leo, nimekumbuka kitu kimoja ambapo inanilazimu tena ni watu wa Mungu iko hivi. Heaven Light, hopefully hautajali kama nitashare ili jambo, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu pia. Na Heaven Light, Mungu amembariki, amepata kazi hapa, lakini kuna wakati ilifika, watu wa Mungu, ukimfahamu mtu alafu ukielewa anapita kwenye shida au kwenye kipindi kigumu, kuna kitu kinakuumiza, kuna kitu kinakuumiza. Nilielewa majira aliyokuwa anapitia mtoto wangu Heaven Light ya kukosa ajira kwa kipindi fulani, na in life inatokea. The way nilivyombeba kwenye maombi, the way nilivyoomba, the way nilivyong'ang'ana. Wakati mwingine watu wa Mungu iko hivi, hamtaelewa kwamba kuna watu wanawabeba kwenye maombi mpaka watakaposhare hivi. I'm telling you. Wakati mwingine hautaelewa kwamba kuna mtu anakubeba kwenye maombi mpaka mtu ashare hivi akwambie, na hata akikwambia na kuombea hautaelewa. Lakini kuna point ilifika watu wa Mungu, yani you just pray, you just pray, you just pray, you just push your prayer, you just push your prayer, then unaona kama haitokei, inafika kukata tamaa, lakini unasema sasa Mungu ninaendelea kukuamini. Kwa hiyo niliomba sana kwa ajili ya Heaven Light, kwa sababu kuna namna ambavyo nilitamani avuke. Kwa leo akanikumbusha, tumepata neema ya kuzungumza naye jioni, akawa amenikumbusha kitu, ni kama akanifungua. Yani scenario ya Heaven Light leo ni kuna vitu vingine vinaweza vikatokea ukawa umesahau, lakini scenario ya Heaven Light imenikumbusha kwamba usikate tamaa unapowaombea watu, usikate tamaa kuwaombea watu. Yaani watu wa Mungu, you just push. Unajua wakati mwingine tunawaambia watu usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Lakini kuna wakati unaomba, unaombea mtu, unaombea mtu, unaombea mtu, lakini you don't, hauoni ile breakthrough. Au kwa hiyo unajikuta hata wakati mwingine unakata tamaa. Nimesema hivi, hautaelewa kwamba mtu anakuambia, anakuombea. Hata nikikwambia kwamba ninakuombea hautaelewa. Yaani mpaka labda nijaribu kushare hivi, kumbe kuna mtu ananiombea kiasi hicho. I'm telling you. Sio Heaven Light tu. Nakumbuka namna ambavyo labda tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu wasiomjua Mungu. The way tunavyo push prayer, the way tunavyokazana, the way tunavyowatolea sadaka. Hata ukienda ukimwambia ninakuombea hata kuelewa. Kwa hiyo I wish Mungu afungue masikio yako. I wish Mungu afungue macho yako uone. Watu wa Mungu, kuna watu unapewa mzigo wa kuwaombea mpaka unajiuliza maswali. I'm telling you. Hopefully Heaven Light, you won't mind kwa sababu nimeshare hili, lakini nilipozungumza na wewe leo ni kama ulinikumbusha nyuma tena. Yani nikakumbuka ule mzigo. Niliwahi kusema watu wa Mungu, ukisikia Paulo anasema jambo hili, vitoto vyangu ninawaonea utungu mpaka Kristo azaliwe ndani yenu. Yeah, that's kind of feeling, that's kind of mpaka mtu azaliwe, kitu kizaliwe kwa mtu, ujue kwamba huyo mtu alikuwa na mzigo mkubwa sana kwa ajili ya huyo mtu. Na sio Heaven Light tu, there is, kuna wengi wenu, yani unatamani kumuona Mungu sehemu fulani, unatamani kuona kitu fulani kinatokea, unatamani kuona kitu fulani kinatokea. I'm praying for you. Ninakuombea sana, ninakuombea sana. Sitaweza kuwataja wote, sitaweza kuwataja wote. Rosie Flower, nimekuwa nikikubeba kwenye maombi muda mrefu sana, na ninaamini kwamba utakuja na ushuhuda pia Rosie Flower.
Nimemuona Rose Flower, wako wengi, Ana, kuna mtu mwingine nimemuona hapa. Watu wa Mungu, kuna burden unapewa, kuna burden unapewa. Instagram mtandao unasumbua. Instagram unasumbua. Nimemuona Irene. Yaani kuna wakati unapewa tu mzigo, omba kwa ajili, omba kwa ajili ya omba kwa ajili, yani unakuwa na huo mzigo tu. Wako wengi, siwezi nikawataja wote, lakini kuna wakati unapewa mzigo mpaka unashangaa. Kuna mtu anasema Instagram, kuna mtu anasema Instagram mtandao unasumbua. Yaani kuna watu wa Mungu unapewa mzigo wa kuomba. I wish mtu angejua ili kuna watu unapewa mzigo wa kuomba mpaka wakati mwingine unafika unasema, yani tatizo la dadi, na kuamini sana Mungu akuweke sana kwa ajili yetu sisi tunaopitia kwenye magumu. Huwa naonaga ukipata hata unabii mara nyingi mno. Yes. Huyu Rose Flower nakumbuka. Yaani watu wa Mungu, mpaka prophecy, mtu labda prophecy ije kwako, lazima pia mtu huyo akubebe sana. Yaani hakuna namna Mungu anaweza akaja tu akanipa prophecy yako kama sijakubeba sana. Yes, kuna watu wengi sana. Lakini pia kina Heavenlight muendelee kung'ang'ana. Irene muendelee kung'ang'ana, Anna muendelee kung'ang'ana. Tatizo la kwenye huduma liko hivi. Tatizo la kwenye huduma liko hivi. Yaani wanakuja watu ambao wanaweza wakabeba mzigo wa huduma kwa sehemu kubwa kiasi tofauti na wale wa mwanzo au tofauti na wale uliowazoea. Kwa hiyo watu hao wakianza kubeba huo mzigo kwa kiasi kikubwa kiasi hicho, ujue kinachotokea ni nini? Basi wanaweza wakareplace mapengo ya wale watu ambao pengine pia walishakuwepo. Kwa hiyo ng'ang'ana, endelea kung'ang'ana na Mungu wa madhabahu, endelea kung'ang'ana. I'm telling you. I'm telling you. Mpaka Mungu aweke concerning yako kwa mtumishi. Una maana kubwa sana kwenye hiyo huduma au kwa huyo mtumishi. Sio hao tu watu wa Mungu, ni wengi, wako wengi sana. Yaani hata wakati mwingine unaweza ukakaa kwenye maombi usiku mzima, unakuta tu naomba kwa ajili ya Velite, naomba kwa ajili ya naomba kwa ajili ya Ana, naomba kwa ajili ya Irene Njao. Zile picha zinaanza, I wish uelewe ninachokizungumza. Yaani picha za wale watu zinaanza kuja kwenye ufahamu. Yaani ukiingia tu kwenye maombi zile picha zinaanza kuja kwenye ufahamu. Alafu ikisha kuja, naomba kwa ajili ya Donzia, naomba kwa ajili ya Samueli, naomba kwa ajili ya Neema, naomba kwa ajili ya Maiza. Hizo picha zinakuja tu. Naomba kwa ajili ya Mary, naomba kwa ajili ya Boni, naomba sijui kwa ajili ya Lizi, naomba kwa ajili ya Lili, naomba kwa ajili ya Josephine. Hizo picha zinakuja tu na burden inaendelea kuwa kubwa. Hiyo burden inaendelea kuwa kubwa. Naomba sijui kwa ajili ya Irene, naomba sijui kwa ajili ya nani. Hizo picha zinakuwa ni kubwa sana. Na ninakuombea popote pale ulipo na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu. God bless you, God bless you. God bless you. Ni wangapi tulikuwa pamoja tena kwenye ule mfungo wa leo? Nataka tuende kwenye hatua ya pili. Wangapi? Hebu tujuane tena wale tulikuwa pamoja. Nisaidie pia kushare kwa watu wengine, waambie tuko live tayari. Tulikuwa pamoja kwenye ule mfungo. Tuliokuwa pamoja kwenye ule mfungo. Tuliokuwa pamoja kwenye ule mfungo. Please, kama tulikuwa pamoja kwenye ule mfungo, let me know. Kama tulikuwa kwenye ule mfungo, nijulishe tafadhali, dakika moja. Okay, tuko pamoja, tulikuwepo pamoja. Okay, tulikuwepo pamoja, tulikuwepo pamoja, tulikuwepo pamoja, tulikuwepo pamoja. Okay, Mungu akubariki sana.
Nilianza mchana japokuwa ghafla network ilikata, lakini pia at least ulipata yale maombi kwa sehemu, kwa sababu network ilikata sehemu ambayo ndiyo maombi yalikuwa yanaanza kuchanganya. Network ilikata mahali ambapo ndiyo maombi yalikuwa yanaanza kuchanganya. Network ilikata mahali ambapo maombi yalianza kuwa yanachanganya. Kwa hiyo ila ninaamini pia mliendelea kuomba. Haraka haraka labda niweke tena haraka haraka labda niweke tena jambo hili vizuri. Niweke tena jambo hili vizuri haraka haraka. Kumbuka tulikoanza jana. Kumbuka tulikoanza jana. Lile andiko sitaki kuliacha, lile andiko sitaki kuliacha. Lile andiko sitaki kuliacha la jana. Kumbuka kwenye Wafalme wa Pili, kwenye Wafalme wa Pili anasema kwa sababu hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi, kwa sababu hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Tuanze tena hapo haraka haraka, kwa sababu hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Niweke ile Wafalme wa Pili, kwa sababu hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Nitataka tuanze hapo. Sheria za kiroho za miji, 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 ndio nataka tuanze tena hapo. Nataka leo tu usiku wa leo tuende deep kidogo, alafu tufanye maombi. Baada ya maombi tuhitimishe kesho kwa nguvu, tuhitimishe kesho kwa nguvu. Kwa sababu hawakujua kawaida ya Mungu wa mji. Ni Second King 17:26. Niwekee hilo andiko kwa faida ya wale ambao hawakujua. Sijui pia watu wa Mungu, kuna mtu amefuatilia ili somo kidogo angalau akapata picha fulani. Sijui kama kuna mtu alifuatilia akapata picha fulani ambayo anaona kama inaweza ikamsaidia. Kwa sababu kwa nini nazungumza, kwa nini nafundisha, at least upate picha ambayo inaweza ikakusaidia. Hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Watu wa Mungu, nilichokisema ni hiki. Hakuna namna unaweza ukafanikiwa kwenye eneo lolote lile unaloliendea leo kama hautajua hiyo miungu iliyoko hapo ni ipi. Na mbili, hakuna namna unaweza ukafanikiwa hata kama ukijua hiyo miungu iliyoko hapo ni ipi, kama hautafuata kanuni zao na taratibu zao, ni vigumu sana kufanikiwa. Alafu sisahau pia nilichokisema, maeneo mengi leo tunayoishi, tunaofanyia kazi, tunaofanyia biashara, hayo maeneo miungu inayotawala hapo sio Mungu wa kwetu, ni miungu mibaya. Kwa nini? Hii picha sio kama ulielewa. Nilisema hata maisha ya watu wa hapo tu yatakupa uhalisia kwamba sio Mungu wao anatawala. Kwa nini? Watu wanaofanikiwa pale ni wale wasiomjua Mungu. Ile miungu inayotawala eneo hilo ndio itakayoruhusu watu wa eneo hilo wafanikiwe. Alafu kumbuka nimekuambia kuna kitu tunachokiita ni territorial. Nimekwambia roho zinapokuja, kitu cha kwanza zinachofanya kwenye maeneo, zinatafuta ku have dominion, zinatafuta ku have dominion kwenye hayo maeneo. TikTok usikae kimya, endelea kutap kwenye screen yako, endelea pia kushare. Natamani tufanye kitu kwenye hili point. Alafu watu wa Mungu, zile point utakazozipata haraka haraka, kwa sababu na summarize, na hata huku mbele pia nitafundisha kwa kusummarize angalau upate picha fulani. Roho zinapokuja juu ya nchi, kitu cha kwanza zinachotafuta ni kutawala maeneo. Hazitafuti kwanza zile hizo pointi ziweke kwenye comment. Roho hazitafuti kwanza utawala kwa watu, zinatafuta utawala kwenye maeneo. Zikifanikiwa kupata utawala kwenye maeneo, basi zimefanikiwa kupata zinafanikiwa pia kutawala hao watu. Roho zikitawala maeneo, basi zinaleta hata maisha ya hao watu yaweje, kwa sababu zenyewe ndio zinahusika sasa na vile vitu vya kiroho vinavyopaswa kuja hapo. Na ndio maana nataka usiku wa leo tuangalie sheria za kiroho. Ni muhimu sana kwenye eneo lolote lile unaloenda, mji wowote. Na tunaposema miji, Spiritual tunaposema miji inaweza ikawa ni Dar es Salaam, inaweza ikawa ni Mwanza, inaweza ikawa ni Arusha, inaweza ikawa ni Los Angeles, inaweza ikawa ni Dubai, inaweza ikawa Toronto, inaweza ikawa Nairobi, inaweza ikawa sijui nini. Kwa hiyo tunaposema miji inaweza ikawa maanisha hivyo. Lakini pia spiritual tunaposema miji tunaweza tukamaanisha lile eneo la kifamilia. Mara nyingi miji Biblia inapozungumza juu ya miji inaweza ikawa inazungumza vitu viwili, mji kama mji, lakini mji kama boma. Sijui nikizungumza Kiswahili hiki cha boma kitaeleweka vizuri, kwa sababu mara nyingi Biblia inapenda kutumia hilo neno boma, miji kama boma, miji kama boma. Kwa hiyo miji inaweza ikawa ni mji kama ile capital, ni city, au vile vilocation vidogo vidogo ndani ya huo mji. Sawa sawa, watu wa Mungu. Miji inaweza ikawa ni capital city au zile location ya yale vile vimiji vidogo vidogo vilivyoko ndani ya huo mji. Lakini tuna mji kama boma. Boma manake ni familia, ile territory ya kifamilia. Ile territory ya kifamilia ndio inaitwa pia miji kiroho. Territory ya kifamilia manake ni nini? Boma la mzee Mungu atosha, si boma la baba fulani, boma la fulani, boma la fulani, ile ni miji kiroho. Sio kama kuna mtu ameelewa hii point ya pili. Kwa hiyo tunapojaribu kuzungumza juu ya miji, nataka ufahamu wako utanuke sana. Na kumbuka nimesema utanuke kwa sababu mji wa kwanza, anza na huo unaoishi hilo eneo wewe. Kama naishi Dar es Salaam, mji wa Dar es Salaam. Lakini mji wa pili, nenda pale ambapo ninafanyia kazi. Nenda kule ambako vitu vyangu vipo. Nenda kule nilikotoka, kwa sababu hiyo na yenyewe ni miji. Nimetoka Songea naishi Dar es Salaam. Ule ni mji ambao pia napaswa kuushughulikia, kwa sababu kama sitakushughulikia ule mji wa Songea unaweza ukanifuata nikiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna miji ya hivyo. Watu wa Mungu, sheria za kiroho za mji ni za muhimu sana kuliko sheria za kimwili za miji. Kwa mfano wenzetu walioendelea, niliwahi kwenda Marekani. Kule Marekani kila mji una sheria yake. Na kuna baadhi, kuna sehemu pia kule Marekani niliona unaweza ukaendesha gari spidi hii na ukaendesha gari spidi hii, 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 hii. Kuna zile sheria za mwilini. Kuna sheria pia za kiroho ndani ya miji. Usipozielewa zile sheria za kiroho ni vigumu sana kufanikiwa. Usipozielewa zile sheria za kiroho ni vigumu sana kufanikiwa. Kumbuka kikubwa tunachokilenga kwenye huu mji ni kikubwa tunachokilenga kwenye mji ni lango la mji na walinzi wa mji. Kwa nini? Hilo lango la mji na hao walinzi ndio wataruhusu vile vitu vyako vije kwako au visije kwako. Unahitaji ndoa, watu wa Mungu, unahitaji kazi, unahitaji wateja, unahitaji watoto, unahitaji sijui mume, unahitaji mke, unahitaji sijui nini. Hivyo vitu ni vya kiroho. Ili vije kwako lazima vije kwenye ule mji unaoishi. Vikifika pale vinatoka kwenye ulimwengu wa roho vinakuja direct kwenye lango la mji la ule mji kiroho. Vikifika pale vinahitaji permission ya kutoka huko kukufuata wewe. Vinahitaji permission kutoka huko kukufuata wewe. Ngoja niweke tena hii picha hii haraka haraka kabla ya kwenda kwenye hizi sheria za kiroho. Ngoja niweke hizi ili haraka haraka. Kumbuka kila mji una miungu yake, usisahau hilo. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo unapaswa ishike sana. Kila mji una miungu yake. Tunapata wapi? Hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Mbili, historia ya mji ni ya muhimu sana. Historia ya huo mji ni ya muhimu sana. Mji wowote unaouendea lazima upate kuelewa historia yake ikoje. Na historia tunayozungumzia sio ya kimwili, ya kiroho. Historia ya mji ni ya muhimu sana. Mwanzo 4:17, haraka haraka. Mwanzo 4:17, historia ya mji ni wa kiroho, ni wa kiroho. Historia ya mji ni ya muhimu. Mji wowote unaoendea lazima ujue historia yake. Kwa nini? Historia ni ya kiroho na ina umuhimu sana. Mwanzo 4:17. Mwanzo 4:17. Mwanzo 4:17. Historia ya mji ni ya muhimu sana. Historia ya mji ni ya muhimu sana. Wale wasomaji wa Biblia kuwa sharp kidogo, nina maandiko kama 7 ninataka kuyarudia rudia haraka haraka alafu niende kwenye pointi yangu. Historia ya mji ni ya muhimu sana. Kila mji una historia yake na hiyo historia ni ya kiroho. Pamoja na kwamba tunaweza tukawa na historia ya kimwili, tunaweza tukawa na historia za kiroho pia. Mwanzo 4:17. Mwanzo 4:17, wasomaji wa Biblia. I wish ningetembea na Biblia yangu ili niweze kwenda na kasi. Historia ya mji ni ya muhimu sana. Huo mji unaoishi, lile boma la kwenu, historia ya kwake ikoje? Hapo unapofanyia kazi, historia yake ikoje? Hapo unapofanyia biashara, historia yake ikoje? Historia ya mji ni ya muhimu sana. Please go to your Bible. Go to your Bible. Historia ya mji ni ya muhimu sana. Irene, Heavenlight, Anna, kuna mwingine Beatrice. Quickly nenda kwenye Biblia yako haraka. Mwanzo 4:17, historia ya mji ni ya muhimu sana. Hii ni habari ya mtu aliujenga mji akauita kwa jina lake. Kaini akalala na mkewe akapata mimba, akamzaa Enoko. Kaini akajenga mji akauita kwa jina lake Henoko. Watu wa Mungu, nilisema hivi, huyu ni mtu asiyemjua Mungu kabisa. Ni mtu asiyemjua Mungu kabisa. Kaini muuaji. Baada ya kumuua ndugu yake, huyu muuaji, maandiko anatuambia akazaa mtoto. Baada ya kuzaa mtoto akamuita yule mtoto Enoko. Alafu Enoko akajenga mji akauita jina lake Henoko. Yule mtoto akajenga mji akauita ule mji Henoko. Huyu Henoko anataka kusema nini? Anataka kutuambia hata nikifa huu mji utaendelea kuitwa kwa jina langu. What does it mean? Kama mji unaitwa kwa jina lake, historia ya huyo mtu ni ya muhimu pia. Ndio wakati mwingine unasikia hapa panaitwa kwa mrefu, hapa panaitwa kwa Ali, hapa panaitwa Mbaruku, hapa panaitwa sijui nini, hapa panaitwa nini. Historia ya hao watu ni ya muhimu sana. Huyu ni mtu anachotaka kusema ni kwamba hata nikifa historia yangu iendelee kuendelezwa kwenye huu mji. Historia ya mji ni ya muhimu sana. Sasa unaenda kwa mtu, huyo mtu alikuwa na historia mbaya, alikuwa ni mchawi, alafu akaujenga mji, mji ukawa kwa jina lake. Kumbuka, nikiweza kupatia mji jina, manake zile roho zangu zote ninaziacha pale. Watu wote watakao kuja hapo watasumbuliwa na roho za uchawi. I'm telling you. Miji inaweza ikatekwa. Spiritually miji inaweza ikatekwa. Una uwezo wa kuuteka mji kiroho. Mhubiri 9:14-15. Watu pia wanaweza wakawa ni miji. Yaani kuna mtu anaweza akawa ni mji kabisa. Spiritually huyo mtu akitembea yeye anakuwa ni mji. Utakwenda kusoma kwenye Mathayo 5:14. Mji unaweza ukajengwa kwa damu. Hili ni la muhimu sana. Mtu anaweza akaanzisha mji kwa damu. Habakuki 2:12. Watu wa Mungu, kumbuka historia ya mji ni ya muhimu sana. Miji inaweza ikajengwa kwa damu. Maeneo yanaweza yakajengwa kwa damu. Na hapa mbele nitakuonyesha madhara ya miji iliyojengwa kwa damu. Watu wa Mungu, nikisema miji, usijifunge tu kwenye huo mji ulionao. Hebu rudi kwenye lile boma lenu, kwa sababu kuna kitu nitakachokuonyesha kinachoashiria kwamba kuna damu. Hilo boma lenu huyo mtu aliyenunua hilo eneo, huyo mtu aliyekuwa na hilo eneo alimwaga damu. Miji inaweza ikajengwa kwa damu. Na madhara yake ni yapi? Nitakuonyesha. Habakuki 2:12. Miji inaweza ikajengwa kwa damu. Habakuki 2:12. Miji inaweza ikajengwa kwa damu. Habakuki 2:12. Miji inaweza ikajengwa kwa damu. Miji inaweza ikawa imejengwa kwa damu. Habakuki 2:12.
Ndio maana hata ukienda kujenga kwenye miji ya watu usijenge tu, jua historia hilo eneo. Miji inaweza ikajengwa kwa damu. Habakuki 2:12. Sijajua kama kuna delay ya message huku Instagram, kwa sababu Instagram ndio nawategemea sana waniwekee maandiko. Nikisema Habakuki 2:12 usirudie tena nilivyoweka. Wewe nenda kwenye Biblia yako, copy, weka huo mstari hapo. Habakuki 2:12. Habakuki 2:12, miji inaweza ikajengwa kwa damu. Tukienda slow hivi watu wa Mungu hatutafika. Miji inaweza ikajengwa kwa damu. Habakuki 2:12. Ole wake. Habakuki 2:12. Quickly please. Kina Neema, kina Heaven Light, please. Clara anasema Insta inakwama kwama. Confirm tafadhali juu ya hili la Clara, ni kwake au ni wote? Okay, ngoja nisome Biblia yangu mwenyewe haraka haraka japokuwa sikutaka. Habakuki 2:12, miji inaweza ikajengwa kwa damu. Habakuki 2:12. Mungu akubariki sana Shangwe. Ole wake yeye ajengae mji kwa damu, awekae imara mji mkubwa kwa uovu. Mji unaweza ukajengwa kwa damu. Mtu anaweza akamwaga damu ili kujenga mji, lakini uovu pia unaweza ukajenga mji. Mji, anasema ole wake. Anasema ole wake ajengae mji kwa damu. Miji inaweza ikajengwa kwa damu. Haraka haraka ni kuonyeshe madhara ya miji iliyojengwa kwa damu. Manake kuna damu ilimwagika kwenye hiyo miji. Madhara yake. Na nikisema damu ilimwagika kwenye hiyo miji, nikisema damu ilimwagika kwenye hiyo miji, watu wa Mungu, anza kule ulikotoka, lile boma la baba yako, boma la mama yako. Alafu njoo huku. Kumbuka kwanza uadui wa kwanza ni wa kule ulikotoka, alafu sasa njoo huku kwingine. Miji inaweza kujengwa kwa damu. Miji, angalia madhara ya kujenga miji kwa damu. Tunaposema miji ilijengwa kwa damu, aidha walimwaga damu za wanyama kwenye hiyo miji au waliua watu kwenye hiyo miji. Spiritually, ukiua mtu, ile inaashiria kwamba ni damu ilimwagika. Hata kama haukumchinja, lakini ulimpiga au ulimnyonga akafa. Ukimnyonga mtu akafa, spiritually inasomeka kwamba ni damu ilimwagika. Kwa hiyo tunaposema huo mji una damu, tunaposema huo mji una damu, anza kule kwenye boma la mama yako, boma la baba yako. Boma ni mji, kule mama yako alikotoka, kule ulikozaliwa, kule kwa baba yako. Njoo sasa kwenye hii miji mingine. Angalia madhara ya miji iliyojengwa kwa damu. Kitabu kile cha Wafalme. Madhara ya miji iliyojengwa kwa damu. Watu wa Mungu, I wish you understand this. Na uelewe kwamba we are in a deep war. We are in a deep war. Madhara ya miji iliyojengwa kwa damu, madhara yake ni yapi? Ngoja nikuonyeshe haraka haraka. Madhara ya miji iliyojengwa kwa damu, madhara yake ni yapi haraka haraka? Madhara yake ni yapi haraka haraka? Madhara ya miji iliyojengwa kwa damu. Nenda kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza 21:17. Nitasoma mistari mingi mingi kidogo. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 21:17, madhara ya miji iliyojengwa kwa damu. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 21:17, madhara ya miji iliyojengwa kwa damu. Wafalme wa Kwanza 21:17. Wafalme wa Kwanza 21:17. Nitasoma maandiko mengi mengi kidogo. 21:17. Nitasoma mistari mingi kidogo. Tuanze mstari wa 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaae katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Naboth.
Ngoja nikupe historia kwa sababu hapa nilipoanzia ni historia kubwa. Huko nyuma kuna kitu kikubwa sana nilichokikata. Watu wa Mungu, I wish you share, tutasaidia watu wengi sana. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukakutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Naboth. Watu wa Mungu, Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli na alikuwa amemuoa mwanamke Yezebel. Ahabu akalitamani shamba la mtu anaitwa Naboth. Sawa sawa, watu wa Mungu, Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli na alikuwa amemuoa mwanamke anaitwa Yezebel. Wakati Ahabu amemuoa Yezebel, Ahabu akalitamani shamba la mtu anaitwa Naboth. Mke wake akamwambia Ahabu, usihuzunike kwa ajili ya hilo shamba, nitakuonyesha namna ya kulipata hilo shamba. Mke wake Ahabu akamuua, akamuua huyu anaitwa Naboth. Mke wake Ahabu akamuua Naboth. Kumbuka Ahabu alilitamani shamba la mtu anaitwa Naboth. Mke wake akamuua Naboth ili aende akalitawale ile shamba. Baada ya kumuua, kumbuka nimesema ukimuua mtu kiroho inasomeka kwamba umemwaga damu. Ukimuua mtu kiroho inasomeka kwamba umemwaga damu. Baada ya damu ya Naboth kumwagika kwenye ule mji, kwenye lile shamba, yule mfalme akaenda akatawala lile shamba. Tuseme ni ule mji. Kilichotokea ni nini? 17, neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa akae katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Naboth. Kumbuka huyu Naboth ndiye aliyeuawa. Ndiko alikoshuka ili atamalaki. Kutamalaki manake alitawale. Baada ya kumuua alishuka kwenda kulitamalaki, kulitawala lile shamba. Mstari wa 19, ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Je, umeua ukatawale? Nawe utamwambia kusema, yani alichokuwa anaenda kutoa alichokuwa anapaswa kwenda kufanya Elisha kwa Ahabu ni kumpa prophetic picture ya kile kitakachotokea baada ya yeye kumwaga damu kwenye lile shamba au kwenye ule mji. Kumbuka nimekwambia nataka nikuonyeshe madhara ya mji uliojengwa kwa damu, na nikasema damu inaweza ikawa ni damu za wanyama zilimwagika kwenye huo mji au waliua, kwa sababu ukiua mtu kiroho inasomeka kwamba umemwaga damu. Kwa hiyo alichokuwa anaenda kufanya Elisha kwa Ahabu ni kwenda kumpa prophetic picha ya kile kitakachompata baada ya yeye kumwaga damu. Sijui kama nimeeleweka nitakaposema prophetic picture. Watu wa Mungu, sijui kama nimeeleweka. Nimesema Elisha alichokuwa anaenda kuchukua kwa Ahabu ni kumpa prophetic picture. Prophetic picture ni nini? Ni kumuonyesha matokeo yatakayompata baada ya yeye kumwaga damu kwenye ule mji wake. Sio kama nimeeleweka, watu wa Mungu. Sio kama nimeeleweka hili. Sio kama nimeeleweka. Okay. Mungu anamwambia nenda kamwambie hiki. Nimwambie nini? Yatakayompata baada ya yeye kujenga ule mji kwa damu, baada ya kumwaga damu kwenye lile shamba. Aha, anasema hivi. Mstari wa 19, ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi. Matokeo ya ile damu sasa iliyomwagika kwenye ule mji, mahala pale mbwa aliporamba damu ya Naboth, mbwa watairamba damu yako pia. Naam, damu yako. Hii ni picha ya ajabu sana. Nimependa huyu anasema yes sir. Kama unanipata sema amen. Mungu anamwambia kamwambie, kwa sababu huo mji aliouendea kuna damu iko hapo.
Anasema hiyo damu iliyomwagika hapo, kwa sababu alipomuua Naboth, Naboth alibaki pale shambani akaoza, akaliwa na mbwa. Maandiko anasema kamwambie mfalme kilichotendeka kwa Naboth ndiyo kitakachotendeka kwake pia. Kipi? Naboth alikufa akaliwa na mbwa. Anasema na yeye ataliwa na mbwa. What does it mean? Ukienda kwenye ardhi yoyote ile au mji wowote ule wenye damu, sina muda wa kutosha kuelezea damu ni nini kiroho. Sina muda wa kutosha. Sina muda wa kutosha kuelezea damu ni nini kiroho. Lakini damu ina nguvu sana, ina sauti kubwa sana kiroho. Anasema ile damu iliyomwagika kwenye ule mji, ile damu iliyomwagika pale ardhini, ile damu iliyomwagika kwenye ule mji, anasema matokeo yake, kile kilichotokea kwa yule mtu aliyomwaga ile damu kitakuja kutokea tena kwa yule aliyemwaga ile damu. Anasema mbwa alivyoilamba, mbwa alivyoilamba, mbwa walivyokula, mbwa walivyokula, mbwa alivyokula mzoga wa Naboth, na wewe utaliwa na mbwa ukifa. Na hamaanishi utaliwa na mbwa, hamaanishi kwamba utaliwa na mbwa, hamaanishi kwamba utaliwa na mbwa. Hao mbwa watakuja kukula ukiwa shambani kwako. No, maandiko yanasema, kumbuka, tuseme hivi. Ngoja nikuonyeshe watu wa Mungu. Tuseme huyu mfalme alikuwa, hilo shamba lililolitawala lilikuwa Arusha, na alilitawala kwa sababu ya kumuua mtu, kumwaga damu kwenye lile shamba. Yule mtu aliyemuua akamwacha akaliwa na mbwa pale shambani. Mungu anasema mwambie na yeye akifa ataliwa na mbwa. Hasemi ataliwa na mbwa pale pale. Labda amemuua mtu akiwa Arusha. Maandiko anasema huyu mfalme angeenda Marekani, akifa kule Marekani mbwa atamla tena. Sijui kama umepata picha eh? Ndio maana kuna watu mmetoka kule kwenu, kulikuwa kuna matatizo ya kifamilia, mkaenda sehemu nyingine, matatizo yale yale yakawafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu inawadai. Yaani ishara ya kwanza ya kukuonyesha, ishara ya kwanza ya kukuonyesha kwamba umetoka kwenye mji ulio na damu au uko kwenye mji ulio na damu, ishara ya kwanza ni matatizo yale yale yataendelea kukufuatilia. Angalia kilichotokea kwa huyu mfalme. Sijamaliza. Angalia kilichotokea kwake kwanza. Kumbuka ameambiwa kwa sababu ya huo mji uliopo una damu. Kwa sababu ya huo mji uliopo una damu, kitakachotokea ni kwamba utaliwa na mbwa wale wale waliomla Naboth. Angalia kwenye Wafalme hao hao wa kwanza. Angalia kwenye Wafalme hao hao wa kwanza. Wafalme wa kwanza 22:37. Mtu anaweza akaniwekea ile andiko. Wafalme wa kwanza 22:37. Angalia kilichotokea kwake. Wafalme wa kwanza 22:37. Angalia kilichotokea kwa huyu mfalme. Wafalme wa kwanza 22:37. Angalia kilichotokea quickly. Quick, haraka. Angalia kilichotokea kwake. Angalia kilichotokea kwake haraka haraka. Wafalme wa kwanza 22:37. Kumbuka anaambiwa ukifa mbwa watakula nyama yako, watakula mzoga wako, kama hii damu uliyoimwaga ilivyotokea. Wafalme wa kwanza 22:37. Sijajua ni delay ya comments au ni nini kwenye Instagram, sijawapata vizuri. Tunachelewa sana. Labda ni cancel Instagram niende YouTube. Tukiendelea kudelay hivyo watu wa Mungu hatutaenda hata kwenye maombi tunaotaka kufanya leo. Na nikianza kufungua Biblia tofauti tofauti kwa sababu device nilionao ni moja tu, itanipoteza kabisa. Please Anna, Heaven Light, Neema, kuwa washapo au Shangwe, nimeona unaweza hii kazi. Huyu ameniwekea lakini imeruka.
Okay, 22:37. Mungu akubariki Joan. Huyo akafa mfalme, akachukuliwa Samaria, wakamzika mfalme huko. Andiko alikuisha haukumalizia. Okay, ngoja niende mwenyewe. Ngoja niende mwenyewe. Ndio shida, huwa sitakagi kusoma maandiko, wanataka nieleze tu mtu akasome mwenyewe. Okay, ukisoma hii Wafalme wa Pili, yes, umeona huyu Joan Biblia yako haikumalizia. Angalia kitu Biblia yana inachosema. Biblia yana inasema hivi: wakaliosha gari penye birika la Samaria na mbwa wakalamba damu yake, basi ndipo walipooga makahaba sawasawa na neno la Bwana. Ana usitumie Biblia ambayo haifahamiki. Anyway, ukisoma hilo andiko kwenye Biblia ya kwetu, utaona huyu mfalme alikufa. Baada ya kufa wakamwacha mbwa wakala damu yake. Chini nasema sawasawa na neno la Bwana alilolinena Elisha. You see, huyu mfalme alikuja akafa Samaria. Baada ya kufa Samaria, maandiko anasema mbwa wakaila damu yake sawasawa na lile neno alilolizungumza Mungu kupitia kinywa cha Elisha. Damu yake ikaliwa na kulambwa na mbwa. Samaria. Kumbuka alitawala, alichukua, aliua mtu kwa damu, akajenga mji kwa damu. Ndio maana watu wa Mungu, ishara ya kwanza itakao kuambia unaishi kwenye mji wenye damu au umetoka kwenye mji wa damu ni matatizo yale yale ambayo unajaribu kuyakimbia au waliyakimbia watu wengine, yanakufuatilia hata huko uliko. Unaweza ukashangaa ulikuwa kule kwenu unaona mbwa kiroho, ukienda Marekani unaona tena mbwa, au unaona mbwa, wewe unaona mbwa anakufuatilia tu, mbwa anakufuatilia tu kule kwenu. Ukiwa kule kwenu ukatoka ukaenda Marekani unakutana na mbwa wale wale waliokuwa wanakufuatilia kule kwenu. Nikisema hivyo utanielewa. Kuna uwezekano uko Dar es Salaam watu wanaokuja kwako ni wanaume wa watu tu, wanaume wa watu tu, wanaume wa watu tu. Ukasema nimeshachoshwa na hii hali ya wanaume wa watu kwenye huu mji kunitongoza kila siku. Ukatoka Dar es Salaam ukaenda, tuachane hata na Tanzania, ukaenda Nairobi. Ukashangaa ulipotua tu Nairobi, mwanaume wa kwanza aliyekupokea ni mume wa mtu. Wote wanaoendelea kuja kwako ni waume wa watu. Hiyo ni ishara ya kwamba kwenye mji wenu kuna damu inakusummon, kuna damu inakufuatilia. Kwa ishara ya kwanza ni hiyo. Kwa Mungu anamwambia mwambie kitakachotokea kwake ni damu itamfuatilia. Matatizo yale yale yaliyotokea yatatokea kwake. Mbili. Mstari wa 20, Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Mstari wa 21, anampa tena profetiki nyingine ya kile kitakachotokea kwa sababu ile damu iliyomwagika. Angalia, anasema angalia, nitaleta mabaya yako nami nitakuangamiza kabisa, nitamkatia Ahabu kila mume. Watu wa Mungu sikiliza. Ishara ya pili ya kwamba umetoka kwenye mji especially, hebu ili la kwamba uko kwenye mji wenye damu tuliweke pembeni, tuseme umetoka kwenye mji wa damu. Anasema ishara ya pili ni hii. Mstari wa 21, angalia nitaleta mabaya yako nami nitakuangamiza kabisa, nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Watu wa Mungu, ngoja nieleze hili jambo kwa sababu nalielewa kabisa. Anasema nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliye huru. What does it mean? Mungu anamwambia huko kwako hakutakuwa na mwanaume kabisa. Kwenye hiki kizazi cha Ahabu, kwenye hiki kizazi cha Ahabu hakutakuwa na mwanamume kabisa. Manake hakuna namna kwenye uzao wa Ahabu angeweza wakapata watoto wa kiume hata kidogo. Sijui kama umenielewa eh? Ninazungumza kwa sababu ni kesi ambayo ninaielewa, na hii kesi nilipambana nao sana. Anasema mahali popote, mji wowote wenye damu, boma lolote lenye damu, manake kuna hatia ya damu kwenye hilo boma au huo mji, anasema hakutakuwa na mtoto wa kiume yoyote yule. What does it mean? Ni ishara ya kwamba Kuna nile nilisema utaona familia hiyo inakuwa na uzao mmoja tu. Unaona familia hiyo inakuwa na uzao mmoja tu. Sawa. Anachotaka kusema kama hakutakuwa na uzao mmoja tu, anasema nitaleta matatizo yatakayofuatilia watoto wa kiume tu. Nitaleta matatizo yatakayofuatilia watoto wa kiume tu. Nitaleta matatizo yanayofuatilia watoto wa kike tu. Hakutakuwa na watoto wa kike hata mmoja huko kwenu. Nile unakuta familia hiyo na watoto wa kiume tu. Kila wakijaribu wa kike haji, kila akijaribu wa kike haji. Nile unakuta familia hiyo ina matatizo, yani watoto wote wa kiume wako sawa, lakini wa kike hawako sawa hata mmoja. Wote hawako sawa. Wana watoto wa kiume tu, wana watoto wa kike tu, wote wa kike wako sawa, lakini wa kiume hawako sawa hata mmoja. Si upige kelele kwa hasira useme kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Ninakataa matatizo yote yaliyotoka kwenye mji wetu yanayofuatilia watoto wa kiume kwa damu ya Yesu. Ninakataa matatizo yote yanayotoka kwenye mji wa kwetu yanayofuatilia watoto wa kiume. Ninawakomboa watoto wa kiume kwenye familia yangu. Ninawakomboa watoto wa kiume kwenye familia yangu. Matatizo yote yanayotokana na damu iliyomwaga kwenye mji wetu, iliyomwagwa kwenye boma letu, yanayofuatilia watoto wa kiume, ninayakataa kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Mtu mmoja mwenye hasira piga kelele, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninakataa matatizo yote yanayotokana na damu iliyomwaga kwenye mji wetu, inayofuatilia watoto wa kike kwa jina la Yesu. Instagram, watu wengi wanalalamika mtandao ni shida. Na mimi pia nimeshaona dalili kwamba kunaweza kukawa kuna shida. Kwa hiyo should I end here? Watu wa Instagram nimeona watu wengi wanalalamika mtandao ni shida. Watu wengi wanalalamika mtandao ni shida. Kwa hiyo ninaweza nikaacha hapa au niendelee. Na hata mimi nimeshaona labda ni shida kwa sababu ya delay za hakuna message. Hata kusoma kwenye maandiko sioni. Kuna delay. Watu wa Instagram kama hamtazungumza na mimi ninaweza nika end hapa. Beatrice nimeona anasema ni shida. Hebu watu ambao wa Instagram wananipata wa comment. Kwa ishara ya miji kujengwa kwa damu ni hiyo, utaona matatizo yale yale yaliyokufuatilia ukiwa sehemu fulani yanaenda na wewe sehemu fulani. Lakini sio hivyo, unaona tu matatizo yanayopata wa uzao fulani, hao matatizo yanalenga uzao fulani. Sasa comment sasa Instagram, kwa sababu mkiacha tu wale wanaolalamika kila saa mtandao hauko sawa, uko sawa, ninaona kama uko sawa. Sasa asilimia kubwa imesema uko sawa. Kwa watu wa Mungu kutakuwa na matatizo hayo yatakaofuatilia particularly uzao fulani kwenye hiyo familia. Matatizo fulani yatakaofuatilia uzao wa hiyo familia. Ni ile nimesema unakuta hakuna uzao wa kike kabisa. Au kukiwa na uzao wa kike, huo uzao wa kike wote una shida. Unaangalia dada yako ana shida, dada yako mwingine ana shida, mwingine ana shida, mpaka yule wa mwisho ana shida. Hao wa kiume wote hawana shida hata mmoja. Tayari unaelewa kwamba kuna shida ya damu kwenye huu mji wetu. Ninakuombea yoyote aliyemwaga damu kwenye mji wa kwenu, yoyote aliyemwaga damu kwenye mji wa kwenu, na damu hiyo ina affect wazaliwa wa kiume au wazaliwa wa kike, baada ya maombi haya ya siku mbili hautaona tena hayo matokeo kwa jina la Yesu. Hautapatwa tena na hayo matokeo kwa jina la Yesu. Ninasimama mahali pa juu Na nikiinua sauti ya unabii, nikinyamazisha sauti zote za damu zilizo kwenye miji yako, zilizotoka kwenye mji wako, zinazofuatilia familia yako, haitasikiwa tena hiyo damu. Hakuna mtu yoyote kwenye familia yako atakayefuatiliwa na damu yoyote iliyomwagwa. Ukisoma hilo andiko lote utaona prophetic picture ya kile ambacho kitampata. Kuna mtu anasema kwetu wasichana tulikuwa na ugonjwa mmoja tu, kuolewa kuachika, kuolewa kuachika na kufa, ugonjwa huo huo. Tayari unaelewa kwamba kuna damu. Watu wa Mungu, ninaposema damu, aidha walimwaga damu za wanyama, na kwa sababu damu ya wanyama ikimwagwa kwenye mji, ile damu ina monitor hiyo familia, ina monitor watu wanaoishi kule. Watu wa Mungu, ninasema aishivyo Mungu. Hii kesi imenisumbua. Watu wa Mungu, hii kesi nikisema imenisumbua kwa sababu ninaifahamu. Imenisumbua na nilidili nayo spiritual mpaka nikahakikisha huyo mtu niliyekuwa nadili naye ame break through. Kama ameweza ku break through, na wewe uta break through. Mtu mmoja apige kelele aseme breakthrough, breakthrough, breakthrough. Mtu mmoja apige kelele aseme nitapenya, nitapenya, nitapenya. Na ndio huwa nawaambia watu, matatizo yote kiroho yanaelezeka. Yote kiroho yanaelezeka. Kumbuka tulikotoka mpaka tukafika hapa. Nimeanza kusema miji na kila mji una miungu yake. Mbili, nikakwambia historia ya mji ni ya muhimu sana. Tatu, nikakwambia miji inaweza ikatekwa kiroho. Ili sikuweza kulieleza sana. Hakuna shida, hakuna jambo baya pale ambapo utajikuta unaishi kwenye mji uliotekwa kiroho. Mji ukitekwa kiroho unakuwa ukiwa. Hivyo hujawahi kwenda mahali ukaona huo mji ni maskini kabisa. Watu wa Mungu, hujawahi kwenda mahali ukaona huo mji ni ukiwa kabisa. Kumbuka kitu Yesu anasema anapokwenda Yerusalemu. Anasema ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu. Anasema watakuteka, watakuhusuru wewe na kizazi chako. Mji unaweza kutekwa. Mji ukitekwa kiroho, huo mji unakuwa ukiwa. Nikisema ukiwa, sijui kama kuna mtu anaelewa. Kama mji ukitekwa kiroho, watu wa Mungu, usianze kwanza kwenye hii miji mikubwa huku tunakoishi. Anza kule ulikotoka. Miji inaweza ikatekwa kiroho. Miji ikitekwa kiroho, hiyo miji inakuwa na ukiwa. Hali ya ukiwa inakuwa huko. Ukiwa ni umaskini. Unaenda kwenye familia fulani, unaona yani ule umaskini unauona kwenye huo mji. Ule umaskini. Mimi sijajua kama kuna watu wanafanya maombi. Watu wa Mungu, hivi vitu ni vitu vya kiroho. Hivi ni vitu vya kiroho. Yaani unaenda kwenye, kumbuka nimekwambia mji unaweza ukawa ni boma, nyumba ya watu, kwenye boma la mtu fulani. Ukienda hapo unaona kabisa huu mji ni maskini. Hawa watu wanaishi hapa ni maskini. Shida sio wao. Mji ukitekwa kiroho, mji ukihusuriwa, ukitekwa kiroho, kinachotokea hali ya umaskini. Huo mji unakuwa ukiwa. Ukiwa maana yake ni nini? Unakuwa maskini. I'm telling you. Na ndio nikawaambia leo Arusha, nikawaambia hivi, kuna miji ukijikuta unaishi kwenye hiyo miji, omba rehema za Mungu sana. Omba rehema za Mungu sana. Na usiniambie mtumishi, miji inatekwaje kiroho? Kama wachawi wanaweza wakateka wanyama, wakawabadilisha maumbile yao. Nyoka anakutokea usiku, mbwa anakutokea usiku, sijui panya anakutokea usiku. Unaona vyura, unaona chawa, unaona inzi kwenye ndoto zako. Maanake wamebadilishiwa utendaji kazi wao. Watu wanashindwaje kuteka mji? Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila ukiwa ulio kwenye mji wa baba yangu, kila ukiwa ulio kwenye mji wa mama yangu, kila ukiwa ulio kwenye mji ninaoishi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huo ukiwa ukaondoke kuanzia sasa. Nusu hii ya pili ya mwaka, ukiwa huo usionekane tena kwa jina la Yesu.
Kama umeomba ombi hilo na unaamini, mji wako ukaanze kukombolewa kwa jina la Yesu. Mji wako ukaanze kukombolewa usiku wa leo. Boma la mama yako likaanze kukombolewa. Boma la baba yako likaanze kukombolewa. Ule ukiwa kwenye mji wa baba yako ukaondoke. Ule ukiwa kwenye mji wa mama yako ukaondoke. Ule ukiwa pale ulipozaliwa ukaondoke. Kama amen yako itakuwa ni kubwa kuliko ya watu wote, ukaanze kufunguka wewe kwa jina la Yesu. Kumbuka nimekuambia watu wanaweza wakawa miji. Ninakuombea wewe ukawe ni mji. I am praying for you, wewe ukawe ni mji. Tano, nikakwambia miji inaweza ikajengwa kwa damu, ndio tulikuwa tumeishia. Sita, miji inaweza ikawa chini ya laana, watu wa Mungu, na ndio tunapata sheria za kiroho. Nimesema kama amen yako itakuwa ni kubwa kuliko wote, ukaanze kuwa huru wewe. Dorista, ukawe huru. Heverishikana, mji wa baba yako ukawe huru. Watu wa Mungu, miji inaweza ikawa chini ya, miji inaweza ikawa chini ya laana. Ukisoma kwenye ile Yoshua 6:26, ule mji wa Yeriko Yoshua alikuwa ameuacha chini ya laana. Watu wa Mungu, ukisoma ile Yoshua 6:26, ule mji wa Yeriko Yoshua alikuwa ameacha laana kule. Kwa hiyo akaja mtu mmoja hajui kilicho kwenye ule mji, akaanza kujenga nyumba. Alipoanza kujenga nyumba tu, mtoto wake wa kwanza akafa. Alipoendeleza ile nyumba, mtoto wake wa pili akafa. Na ndio maana unapata watu wengine kwenye familia nyingine hawawezi wakajenga kabisa. Kwenye familia nyingine watu hao hawawezi wakaolewa kabisa. Kwenye familia nyingine watu hao hawawezi wakanunua gari kabisa. Hata wapate pesa kiasi gani hawawezi kununua gari. Kwenye familia nyingine watu hao hawawezi kuna vitu hawawezi, yani hata wapambane kiasi gani hawajui kwamba huo mji una laana. Zile ni sheria za kiroho, tunasema ni miiko ya kiroho iliyoko, ni makatazo ya kiroho yaliyoko kwenye huo mji, kwenye hilo boma, kwamba hakuna mtu anaweza akapata kitu hiki akiwa kwenye huo mji wetu. Niliwahi kukuambia kwetu hakuna mtu aliwahi kujenga kabisa, kuanzia babu. Sikiliza, sio babu wa baba, kuanzia baba wa babu yangu, kuanzia baba wa babu yangu hakuwahi kujenga. Babu yangu alijenga kanyumba kadogo tu kanyasi. Kale kanyumba ndo akamrithisha baba. Alafu mimi nikaja kijana wa kileo, sijui kwamba kuna sheria kule kwetu kwamba hakuna mtu anapaswa kujenga. Kuna laana, hakuna mtu anapaswa kujenga kwenye ile boma. Na nilikwambia nikiangalia miji mingine yote iliyokuwa imetuzunguka, watu maboma mengine yote waliokuwa wanatuzunguka wote wamejenga nyumba nzuri nzuri nzuri. Pale kwetu hakuna mtu amejenga. Sio kuanzia babu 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 mpaka kina baba hakuna mtu amejenga. Nikasikia hasira, lile jambo likaniumiza. Baada ya lile jambo kuniumiza, nikatafuta pesa zile za ujana haraka haraka, ninaanza kujenga. Watu wa Mungu, nilipoanza kujenga tu ugonjwa ukanipata. Nimeumwa, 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 nimeumwa nusu ya kufa. Nikang'ang'ana, nikaumwa nusu ya kufa. Watu wa Mungu, ashukuriwe Mungu anayeona. Nilikwambia yule baba ambaye nilikuwa chini ya ile huduma yake, siku moja, yani kanisani kwake ni mimi pekee nilipata kibali. Yule mzee akaenda kule nyumbani. Tukawa tumeandaa sherehe kubwa, mtumishi mkubwa anakuja nyumbani. Achana na wewe sasa hivi tunakuja kwako. Bishop anakuja nyumbani, hata soda hamna. Tunaenda tu kawaida. Sisi tuliandaa sherehe, yule mzee aende nyumbani. Akafika nyumbani, umati umekaa unasubiria. Umati umekaa unasubiria yule mzee atoe neno, afungue watu. Yule mzee akachukua mafuta, akayamwaga yale mafuta kwenye ardhi, akasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninamtawadha Emmanuel kuwa mmiliki halali wa kiroho wa hii ardhi. Alipomwaga tu yale mafuta kwenye ardhi, mimi nikaanguka chini, mapepo yakaanza kutoka. Akaniombea, aliponiombea Tukaingia kwenye gari tukaondoka. Umati ukashangaa, huyu mtoto wetu ni mbinafsi. Ndugu zangu wakaanza kusema, huyu ndugu yetu ni mbinafsi, mbona amemleta mtumishi mkubwa asituombee? Asijue kulikuwa kuna sheria ya kiroho ilikuwa kwenye ule mji, ilikuwa kwenye ile boma la kwetu. Ile sheria ilikuwa inakataa, hakuna watu kujenga, hakuna watu kufanikiwa, ni watu wa maskini, hawa watu ni laana tu, hawa watu ni wanywaji pombe tu, hawa watu ni walevi tu, watapata pesa lakini watalewa tu. Nilipokwenda pale nikaenda nikavunja ile sheria. Baada ya kuvunja ile sheria, mimi nikawa lango. Watu wakaanza kuokoka, watu wakaanza kuacha pombe, watu wakaanza kumtafuta Mungu, watu wakaanza kujenga. Ninataka nizungumze na mtu mmoja usiku wa leo. Mungu huyo huyo aliyenitokea, Mungu huyo huyo aliyenikomboa, Mungu huyo huyo aliyekomboa boma langu, Mungu huyo huyo aliyekomboa mji wangu, huyo Mungu huyo huyo ndiye ninayemleta kwa ajili ya boma lako, kwa ajili ya mazingira yako, kwa ajili ya mji unaoishi. The same same God. Nasema kono wa kujenga utajenga. Nasema kono wa kuolewa utaolewa. Nasema kono hakuna mtu alipata fedha, wewe utakuwa ni bilionea. Hakuna mtu alikuwa mtumishi kwenu, wewe utakuwa ni mtumishi. Nasema kwenu watu wanaumwa magonjwa, wewe utakuwa ni mwisho. Huo ugonjwa hautakupata. Chochote kinachoendelea kwenye ardhi ya kwako, kwenye mji wa kwako, wewe utakwenda kuwa ni wa kufuta hiyo historia. Kama unaamini sema amen. The same same God. Mungu yule yule aliyenitokea mimi ni Mungu huyo huyo ninakuletea habari zake. Historia za watu zinatoka mbali, watu wa Mungu. Kama ule mji wa kwetu haukukombolewa, hakuna namna ningetoka mtumishi mimi. Watu wa Mungu, nina hasira, nataka tena nikuombee. Nataka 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 nikuombee. Kama mji wetu ulikombolewa, kama mji wetu ulikombolewa, kama mji uliokuwa umedharauliwa ulikombolewa, sasa kuna watumishi. Mama yangu aliokoka, ndugu zangu wote wameokoka, tumejenga, tuna manyumba, tuna magari. Watu tulioonekana maskini leo ndio tunasimama, dunia inatufahamu. Nataka niseme hata kwenu mtainuka, mtaonekana, mtainuka, mtaonekana. Sasa hivi ukienda mtaani na gari, mtaa mzima unatoka unakuja kuangalia mtoto fulani amekuja. Nasema wewe utaifurahi, utaishangaza nyumba ya mama yako. Wewe utaishangaza nyumba ya mama yako. Wewe utaleta heshima kwenye nyumba ya baba yako. Watu wa Mungu, ngoja nikwambie kitu. Watu wa Mungu, ngoja nikwambie kitu. Kama tukiweza kuelewa umuhimu wa hivi vitu tunavyovizungumza, watu wengi tungekwenda mbali sana. Usisahau kama huko Dar es Salaam tarehe 26 tunakiwasha. Tarehe 26 tunakiwasha pale Kebiz Hotel. Tarehe 26 tunakiwasha pale Kebiz Hotel. Na kuambia nitakuonyesha vitu vya ajabu kwenye mikono yako. Tarehe 26 ikifika saa 6 kamili tu, moto unawaka pale Kebiz Hotel. Usisahau kama uko Mwanza. Usisahau kama uko Mwanza. Tuna siku 7 za nguvu kuanzia tarehe 26 mwezi wa 6 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7 pale Monarch. Watu wa Mungu mtaona. Ngoja nikushangaze. Kuna kitu nimekishangaa leo. Yaani kwenye maombi leo tulikuwa watu watano tu. Lakini the way watu walivyoomba, watu wa Mungu, the way watu walivyoomba, the way watu walivyoomba, watu wa Mungu, nimesikia nguvu ya ajabu, nikasema Mungu si unisaidie hata kila siku tu tukutane tuombe. Only hata watu watano tu. Only watu watano tu. Watu walivyoomba, nikasema Mungu nisaidie kila ninapokwenda. Tusiache. Hapo tukiwa Arusha tuombe kila siku, tukiwa Dar es Salaam tuombe kila siku, tukiwa Mwanza tuombe kila siku, tukifanikiwa kwenda Dodoma tuombe kila siku, tukifanikiwa kwenda Moshi tuombe kila siku. Please, simama watu wa Mungu tuombe. Simama watu tuombe. I need to. Tunahitaji kwenda mbali watu wa Mungu.
Na uko kwenye hizi semina usije mwenye, leta mtu. Dada mmoja jana Arusha amemleta dada mmoja. Nimeshangaa yule dada mapepo yanamtoka yanamtoka, alafu wakati naondoka nikampa lift kwenye gari yangu. Nikamwambia unasali wapi? Akaniambia nasali sehemu fulani. Nikamwambia hauoni una vifungo? Akasema huwezi amini, nilikuwa naambiwa kwa habari ya hii semina. Nilikuwa naambiwa kwa hii habari ya semina, huu ni mwaka wa 5, lakini nilikuwa sina nguvu ya kuja. Anasema nimeshangaa kilichonitokea leo. Nilishasema shetani akijua sehemu utakwenda kufunguliwa, hata kuruhusu uende, hata kuruhusu uende hata siku moja. Ninamwombea yoyote yule ambaye anasikia sauti yangu na Mungu anataka ukombolewe kwa njia ya semina, hakuna nguvu itakayokuzuia. Hebu tupate nafasi ya kuomba, alafu kesho tuende ndani tena kidogo. Hebu tupate nafasi ya kuomba. Kumbuka nimesema kila mji utakaoendea, wazee wa zamani walikuwa wanaelewa kwamba huo mji cha kufanya ni kuinua madhabahu kwenye huo mji, kwa sababu kuna miungu ya kigeni pale. Madhabahu kila unapokwenda. Ngoja niseme ile ambalo ni baada, ngoja niseme hili ambalo limetokea baada ya yale maombi ya leo tuliofanya Arusha pale na wale watu watano. Watu wa Mungu, nimekuja kugundua kwamba hii ni mara ya tatu hiki kitu tunapiga kelele ndani yangu. Yale maombi tunayofanya ya kuandika hayawasaidii watu. Kwa hiyo sasa tutaanza program za maombi ya kukutana na I wish ziwe hata kwa wale ambao hapa hapa live. I wish tuwe na program ile tuliyosema ya Jumatatu ya ndoto. Mungu akitupa neema Jumanne iwe ni program kwa ajili ya singles, wale wanaomwamini Mungu kwa habari ya ndoa. Jumatano iwe ni habari ya mahusiano kwa ujumla. Yaani tutakuwa na program tofauti tofauti hapa. Yaani nitahakikisha nitakusukuma kwenye hatima yako kwa nguvu. Nitakusukuma kwenye hatima yako kwa nguvu. Nitahakikisha nitakusukuma kwenye hatima yako kwa nguvu. Moja kati ya kitu ambacho nimesema, moja kati ya kitu ambacho Mungu alisema, watu wakienda mahali popote pale kwenye mji wowote ule wanaotaka kwenda, anasema kitu cha kwanza cha kufanya, vunjeni hizo madhabahu za hayo maeneo. Vunjeni hizo madhabahu za hayo maeneo. Kuna pointi moja nilieleza watu wa Mungu ili tusije tukasahau kwamba sisi tunahitaji kushughulika tu na lango la mji. Mji wa upi ule wa kwenu? Hilo lango aliruhusu vitu fulani viingie. Lango la mji upi? Hapo unapoishi, mji unaoishi, hapo unapokaa, malango hayo. Lakini tunahitaji kushughulika juu ya roho zilizo kwenye hilo lango pia. Juu ya roho zilizo kwenye hilo lango. Watu wa Mungu, sijui ni wangapi wamekumbuka kuja na ule udongo. Sijui ni wangapi wamepata nafasi ya kuja na udongo leo. Waliopata nafasi ya kuja na udongo leo, kama una udongo tafadhali comment. Kama umekuja na udongo, kama umekuja na udongo, andika haraka haraka kama umekuja na udongo, kwa sababu nataka tuanze nao usiku wa leo. Udongo si ulisema kesho? Clara, hakikisha unafuata maelekezo yote. Udongo, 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 udongo. Asilimia kubwa wanayo. Kumbuka nimesema njoo na udongo kwenye biashara yako. Njoo na udongo wa kazini kwako. Njoo na udongo wa pale ulipopeleka CV zako. Njoo na udongo kwa yule mchumba wako, kwenye ule mkoa alikotoka, eneo alikotoka, kule kwa mume wako, kule kwa mke wako. Kama hauna, chukua udongo wowote, njoo nao. Njoo na udongo wa kwenye hiyo nchi uliopo, hilo eneo ulilopo, kwenye huo mkoa uliopo. Njoo na huo udongo. Asilimia kubwa wanao. Asilimia kubwa wanao. Asilimia kubwa wanao. Ngoja tusukume tena haya maombi kidogo leo. Tukimaliza haya maombi ya udongo leo, Na kwa sababu ya kitu tunachokwenda kukifanya cha miji ni kikubwa sana. Watu wa Mungu, haya ni maroho makubwa sana. Haya ni maroho makubwa sana. Tukimaliza haya ili kesho tu program huo mji, alafu tuondoe maroho yote kwenye huo mji. Kesho kila mmoja ainue madhabahu kwa ajili ya hilo eneo analoliombea. Ni mji unauombea, ni mji kama mji labda Arusha, Morogoro, Tanga, Nairobi, Dubai, sijui wapi. Huo mji unaouombea uinulie madhabahu. Uinulie madhabahu. Hautaelewa ninachokizungumza. Inua madhabahu kwa ajili ya huo mji. Alafu ni kule kwenu ulikotoka, inua madhabahu kwa ajili ya lile boma la mama yako. Inua madhabahu kwa ajili ya lile boma la baba yako. Ukishainua madhabahu hiyo, kesho tutakuwa na maombi program tatu. Tutakuwa na maombi lango lile la saa 7 kama tulivyofanya leo. Alafu tutakuwa na maombi lango lile la saa 3:30. Alafu tutakuwa na maombi lango la saa 8 usiku. Nitakwambia kwa nini ya maombi ya saa 8 usiku. Lango la saa 8 usiku ni lango zuri sana la kuendea mji. La kuendea mji. Watu wa Mungu, kuna vitu mtavipata sasa, yani mpaka mtajiuliza. Kuna breakthrough mtapata, kazi mlizoomba muda mrefu, ndoa mlizokuwa mnazitafuta muda mrefu, ajira, mtoto uliokuwa unatafuta miaka na miaka, sijui wateja uliokuwa unatafuta, wale destiny helper uliokuwa unatafuta. Yani hivyo vitu vitakuja speedily kama utaweza kunisikiliza vizuri. Kwa kesho kila mmoja ainue madhabahu. Natamani ikifika kuanzia saa 6 anza kuinua madhabahu kwa ajili ya hilo eneo. Na madhabahu unafanyaje, watu wa Mungu? Nilisema kuinua madhabahu, unachokifanya sasa hivi, unatoa dhabihu, unatoa sadaka, unamwambia Mungu hii sadaka ni madhabahu ninainua kwa ajili ya huu mji. Kuna watu wengine Mungu atawakabidhi miji. Watu wa Mungu, ningekuwa nimerekodi ile video, yule baba akaenda akanikabidhi ule mji wa kwetu, akanikabidhi ile ardhi ya kwetu, ningeinua madhabahu, ningekuonyesha nilichokifanya, usingeamini. Sasa unasema Mungu kanikabidhi huu mji, kanikabidhi London, kanikabidhi Toronto, kanikabidhi Dar es Salaam, kanikabidhi Arusha. Mimi nikawa mtawala Arusha. Alafu namwambia mtu inua madhabahu, mtu anakuambia eti mtumishi, nimeinua madhabahu ya 1000. Don't joke with God. Don't joke with... Yaani likija swala la madhabahu kwa ajili ya dominion, utawala wa mji, do it. Fanya kitu unachokielewa. Sisemi kwamba 1000, 2000, 3000, 10,000 ni ndogo, lakini hebu fanya kitu basi hata Mungu akiona kweli huyu mtu amedhamiria. Kwa kesho kuanzia saa 6 inua, hakikisha unainua madhabahu, kwa sababu tutaanza kuprogram vitu kwenye ulimwengu wa roho. Sio kama tumeelewana, tuende kwenye maombi. Namna ya kuinua madhabahu yako, utatuma tu sadaka yako kwa zile namba tatu ambazo unazifahamu. Nitazitaja tena kwa faida ya wengine. Nambari ya kwanza ambayo itatumika kuanzia kesho kwa ajili ya madhabahu. Kama umenielewa haraka haraka, kwa sababu sitatolea tena maelekezo ili tuende kwenye maombi. Kama hujanielewa unaweza ukaweka swali lako kwenye comment. Namba ya kwanza utakayotumia kwa ajili ya madhabahu, kuinua madhabahu. Nimesema kuinua madhabahu ni, kumbuka, ni kwa ajili ya miji. Yaani tunapoinua madhabahu tunataka kumleta Mungu wetu. Tunataka kumleta Mungu wetu sasa kwenye hiyo miji. Nambari ya kwanza utakayotumia 0764. Usiinue madhabahu leo, tutaanza kesho. Usiinue madhabahu leo, tutaanza kesho. Nambari ya kwanza utakayotumia ni 0764 20 58 71. Nirudie tena 0764 20 58 71. Alafu tuna nambari nyingine tena 0768 20 58 71. 0768 20 58 71. Nirudie namba hizo mbili haraka haraka, 0764 20 58 71. Tuna namba nyingine ya 0768 20 58 71. Namba zote hizo mbili ni nambari za M-Pesa na jina litakuja Emmanuel.
Lakini tuna namba moja ya Tigo. Haraka haraka nikupe tena maelekezo mengine. Tuna namba nyingine ya Tigo 0653 83 41 63, 0653 83 41 63. Watu wa Mungu, nikipata watu ambao wamenielewa tukang'ang'ana kwa hili. Hii namba ni ya Tigo, inaitwa ni ya 0653 83 41 63. Hizo namba zote jina litakuja Emmanuel. Watu wa Mungu, nikipata watu walionielewa, na Mungu ametupa neema ya kurudia hili jambo, nikipata watu walionielewa, tulifanya kote, sijui kama tulikuwa tumefunga na hatukupata kwa mafunuo haya. Niliwahi kusema hata wakati mwingine Mungu anaweza akazungumza jana hivi, leo akakuongezea mafunuo mengine. Kwa hiyo unaweza ukaona mafunuo haya yamenigusa kwa sehemu fulani. We fanya, fanya. Nikipata mtu aliyenielewa, watu wa Mungu, ninaona kile kitu Mungu alichozungumza kwamba hii nusu ya pili ya mwaka ni nusu ya Joel kwa wale wanaomwamini Mungu kwa ndoa, lakini ni nusu ya pili ya miujiza ya watoto, ni nusu ya pili ya kusonga mbele kimaisha, kwenda kwenye hatima kwa wale wanaotaka kwenda kwenye hatima, ni nusu ya pili ya mwaka ya mafanikio. I'm telling you. I'm telling you. I'm telling you. Baada ya kuanzia kesho ukianza kuinua madhabahu yako, ukishainua madhabahu, niandikie message kwa namba hiyo ya 0768. Niandikie message kwenye namba ya 0768. Niambie mtumishi, nimeinua madhabahu kwa ajili ya utawala wa mji huu. Inaweza ikawa ni mingi, ule wa kwako, kule alikotoka mume wako, kule alikotoka mchumba wako, hapo kule ulikopeleka kazi. Niandikie hiyo miji yote. Niambie mtumishi, nimeinua madhabahu kwa ajili ya hii miji. 0768 20 58 71. Andika hiyo miji hapo. Andika hiyo miji hapo. Kwa sababu kesho tutakutana tena kwenye maombi. Hebu tukimaliza maombi anza kuniandikia hiyo miji ili tukaiombee tena kesho. Niombee usiku na kesho tupate tena nafasi ya kuiombea. Kwa hiyo tukimaliza hapo, usitume sadaka yako ya madhabahu leo. Sadaka ya madhabahu utaanza kesho. Leo nitumie ile miji ambayo unataka kuitawala, unataka ku have dominion juu ya hiyo miji. Nimesema inaweza ni kule ulikotoka ni mji, inaweza ikawa ni hapo unapoishi, ni hapo unapofanya kazi, ni kule alikotoka mchumba wako, ni kule alikotoka mume wako, ni kule alikotoka mke wako. Unanitumia message kwa WhatsApp number 0768 20 58 71. Ni kule unakofanya biashara, ni pale kazini kwako, nitumie hiyo miji. Anza leo usiku kutuma hiyo miji. Tumeelewana watu wa Mungu? Na tuende kwenye maombi. Kama tumeelewana tuende kwenye maombi. Kama kuna swali haraka haraka, kwa sababu sitatoa tena muda wa maswali. Tumeelewana watu wa Mungu, kila mmoja amenielewa. Haya maombi pia nitayaomba, lakini utayarudia tena mwenyewe. Kuanzia asubuhi utayarudia tena. Sorry. Kumbuka kama uko Dar es Salaam, tarehe 26 Jumapili tunakutana pale Kebbies Hotel kuanzia saa 6 kamili mchana. Kama uko Mwanza tunakutana tarehe 26 mpaka tarehe 2 pale Monarch. Okay, tuenda kwenye maombi sasa. Wengi wamenielewa. Kama hujanielewa unaweza ukaniuliza pia swali kwa kutumia message hiyo namba niliyoitaja 0768 20 58 71. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyotupa tena ya kushughulika na miji. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyotupa ya kushughulika tena na miji. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Sema ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema hii uliyoitoa kwangu ya kuweza kusimama tena kwa ajili ya mji wangu na miji yangu. Katika jina la Yesu ninaomba rehema na ninaomba toba kwa ajili ya chochote kile kilichokuwa kwenye hii miji, kilicho kinyume na mafanikio yangu, kilicho kinyume na hatima yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kila damu iliyomwagika kwenye mji niliyozaliwa au mji ninaoishi, inayoendelea kuleta matatizo kwenye maisha yangu, hiyo damu ninaifuta kwa damu ya Yesu. Damu yoyote ile iliyomwagwa kwenye mji ninaoishi, mji niliozaliwa, inayoleta madhara kwenye maisha yangu, hiyo damu ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaifuta kwa damu ya Yesu. Sauti yoyote ya damu iliyo kwenye mji wangu, iliyo kinyume na kufanikiwa kwangu, hiyo sauti ninainyamazisha kwa damu ya Yesu. Futa sauti zote za kiroho sauti zote za kiroho za damu zilizo kwenye ule mji uliozaliwa, zilizo kwenye ule mji unaoishi. Futa hizo sauti zilizo kwenye eneo unalofanyia kazi. Futa hizo sauti za damu zilizo kwenye eneo la biashara yako. Futa hizo damu, futa hizo sauti za damu, zifute kwa damu ya Yesu. Futa hizo sauti kwa damu ya Yesu. Nyamazisha hizo sauti za damu kwa damu ya Yesu. Nyamazisha hizo sauti za damu kwa damu ya Yesu. Nyamazisha hizo sauti kwa damu ya Yesu. Omba kwa kumaanisha na kwa mzigo. Hapa ninapita tu, nina na maombi mengi. Futa kwa damu ya Yesu sauti zote za damu kwenye ardhi ya kwetu, kwenye mji wa kwangu, zilizo kinyume na mafanikio yangu, zilizo kinyume na watoto wa kike. Taja watoto wa kike kule kwenu, taja watoto wa kike kule kwenu. Kila sauti ya damu iliyo kinyume na Angel, kila sauti ya damu iliyo kinyume na Getruda, kila sauti ya damu iliyo kwenye ardhi ya kwetu, iliyo kwenye boma la kwetu, iliyo kinyume na Urisula, kila sauti ya damu iliyo kwenye boma letu, iliyo kinyume na Lisa, sauti zote za damu zilizo kwenye boma zetu, sauti zote za damu zilizo kwenye boma yangu, zilizo kwenye boma yangu, hizo sauti za damu zilizo kinyume, sauti zote za damu zilizo kinyume na watoto wa kike, sauti taja watoto wa kike, taja watoto wa kike, taja watoto wa kike, sauti zote za damu zilizo kinyume na Nikola, sauti zote za damu ninazifuta kwa damu ya Yesu, nazinyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti zote za damu zilizo kinyume na watoto wote wa kiume kwa familia yangu ninazinyamazisha. Ninawakomboa watoto wa kiume kwenye familia yangu, ninawakomboa watoto wa kiume kwenye familia yangu. Ninamkomboa Ernest, ninamkomboa Nelly, ninamkomboa Peter, ninamkomboa Ryan, ninamkomboa Joel, ninawakomboa watoto wote wa kiume kwenye familia yangu, ninawakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Martin ninamkomboa, Martin ninamkomboa, Kelvin ninamkomboa. Wakomboe watoto wote wa kiume, watoe kwenye sauti zote za damu zilizo kwenye mji wako, wakomboe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nafuta misingi yote mibovu iliyo kwenye miji, kila misingi mibovu kwenye mji ninaoishi, kwenye mji niliotoka, hiyo misingi yote mibovu ninaifuta kwa damu ya Yesu. Misingi yote mibovu kwenye mji niliotoka, mji ninaofanya kazi, mji ninaofanya biashara, ule mji aliotoka mume wangu, ule mji aliotoka mke wangu, ule mji aliotoka mchumba wangu, ule mji ninasema ninafuta hiyo misingi mibovu kwa damu ya Yesu. Mji wa baba yangu, mji wa mama yangu, ninafuta hiyo misingi mibovu kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, laana zote kwenye miji, laana zote kwenye miji ninazifuta kwa damu ya Yesu. Ninazifuta kwa damu ya Yesu. Ninazifuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta laana zote kwa miji. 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 Sema ee Mungu, sema ee Mungu, nipe neema ya kuwa ni mmoja wa watu watakao kuwa na jina kwenye mji wa baba yangu, kwenye mji wa baba yangu. Nipe neema Mungu ya kuwa ni mmoja kati ya watu watakao kuwa na jina kwenye mji wa baba yangu, kwenye mji wa mama yangu, kwenye mji ninaoishi. Mwambie Mungu, nipe neema ya kuwa ni mmoja kati ya watu watakao kuwa na jina kwenye mji huu ninaoishi, kwenye boma la mama yangu, kwenye boma la mama yangu, kwenye boma la baba yangu. Muombe Mungu akupe neema hiyo, ukawe na jina na kutamkia ukawe na jina kwenye mji wa mama yako, ukawe na jina kwenye mji wa baba yako, ukawe na jina kwenye mji unaoishi, ukawe na jina.
Watakapotaja watu mashuhuri kwenye huo mji ukatajwe majina. Watakapotajwa matajiri kwenye mji wa baba yako ukatajwe. Omba Mungu akupe hiyo neema ya kuwa na jina kwenye mji. Omba Mungu, omba, omba, omba Mungu, omba Mungu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaua walinzi wote wa kiroho walio kwenye mji huu. Ninaua walinzi wote wa kiroho walio kwenye mji huu. Ua walinzi wote wa kiroho walio kwenye mji wa baba yako, wanaozuia ndoa, wanaozuia kazi, wanaozuia ajira, wanaozuia watoto, wanaozuia mafanikio, wanaozuia watu kujenga, wanaozuia watu kuinuliwa. Ua walinzi wote wa kiroho kwenye mji wa baba yako, kwenye mji wa mama yako, kwenye mji unaotaka kufanikiwa. Ua walinzi, waue, wanyonge. Nasema waue, waondoe, ua walinzi. Acha kuchati watu wa Mungu. Haya ni maombi, unachati unapata wapi muda wa kuchati? Watu wako kwenye ulimwengu wa roho, wewe unachati. Ua walinzi wote wa kiroho, waue, waue kila walinzi wa kiroho kwenye mji wa baba yangu, ninawaua. Walinzi wa kiroho kwenye mji wa mama yangu, ninawaua. Kwenye mji walinzi wote wa kiroho kwenye mji ninaoishi, ninawaua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ua, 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 ua. Ua hao walinzi. Nasema waue, waue. Hao ndio wanaokataa usifanikiwe. Waue. Omba kwa hasira. Hao ndio wanaokataa usifanikiwe. Waue, wanyonge, waue. Ua hizo roho. Ua hizo roho zinazokataa usifanikiwe. Ziue, ziondoe, ziue, ziondoe. Ua hizo roho. Ua, kufa na zife, kufa na zife, kufa na zife. Sema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninafungua malango ya mji huu, malango ya mji wa mama yangu, malango ya mji wa baba yangu, malango ya mji ninaoishi. Ninayafungua malango. Fungua malango hayo. Yafungue, fungua, fungua, fungua. Fungua malango, fungua malango. Omba kwa nguvu, omba kwa bidii. Fungua malango yote ya mji. Fungua, yakawe wazi, yakawe wazi. Fungua hayo malango, yakaachilie baraka zako, yakapitishe kazi yako, yakapitishe ndoa yako. Fungua malango, yakapitishe ndoa yako, yakapitishe ajira yako. Fungua, fungua malango, yakapitishe zile fedha, yakapitishe wateja wako. Fungua malango ya mji, yafungue kwa moto, yafunguke kwa moto, yafunguke. Malango ya mji wa mama yako yakafunguke, malango ya mji wa baba yako yakafunguke. Hayo malango yakafunguke, yakapitisha utajiri. Hayo malango yakafunguke. Fungua enyi malango, funguka, funguka, funguka. Efata, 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 funguka, fungua malango, fungua malango, fungua malango, fungua malango, fungua malango, fungua haya malango, fungua malango, fungua malango. Sema kwa jina la Yesu. Maanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eneo lolote la maisha yangu lililofungwa lisiweze kupokea baraka za mji, leo ninalifungua hilo eneo. Eneo lolote katika maisha yangu lililofungwa lisiweze kupokea baraka za mji, hilo eneo ninalifungua. Fungua, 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 fungua. Kila eneo la maisha yako lililofungwa lisiweze kupokea baraka za mji, lifungue. Baraka za mji unaoishi, baraka za mji unaoishi, baraka za Dar es Salaam, baraka za Morogoro, Dodoma, wapi huko unakoishi. Fungua, fungua hilo eneo, lifungue hilo eneo, fungua hilo eneo, fungua hilo eneo, fungua hilo eneo, funguka, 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 funguka. Sema kwa jina la Yesu, tatizo lolote katika maisha yangu lililounganishwa na mji wowote ule, hilo tatizo leo ninaliondoa. Liwe limeunganishwa na mji wa mama yangu, liwe limeunganishwa na mji wa baba yangu, liwe limeunganishwa na mji ninaoishi, hilo tatizo ninalifuta kwa damu ya Yesu. Futa matatizo yote yaliyounganishwa na mji. Futa, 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 futa kila tatizo kwenye maisha yako lililounganishwa na mji. Futa matatizo, yafute, yaondoe, hayatakuwa sehemu yako. Yafute, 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 yafute. Sema kwa jina la Yesu, kitu chochote kile kilicho kinyume na baraka zangu ndani ya mji huu ninakiondoa, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, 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 Kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, jina langu lijulikane ndani ya mji huu, jina langu lijulikane ndani ya mji huu, jina langu lijulikane ndani ya mji huu. Ninaamuru watu wa mji huu waanze kunijia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Sema mashetani yote yaliyotoka kwenye kijiji changu, mashetani yote, maroho yote mabaya yaliyokuwa yanatoka kwenye kijiji changu yanayonifuatilia, hayo maroho leo yawe ni mwisho, leo yawe ni mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kamata ule udongo, kamata ule udongo niliokuambia, kamata ule udongo niliokuambia. Piga magoti kwenye huo udongo, piga magoti kwenye huo udongo. Omba toba na rehema kwa ajili ya huo udongo, omba toba na rehema kwa ajili ya huo udongo, tubu kwa ajili ya huo udongo. Mwaga damu Yesu kwenye huo udongo, mwaga damu Yesu kwenye huo udongo. Samehe Mungu kwa ajili ya udongo, samehe Mungu kwa ajili ya udongo. Unaweza ukaomba kwa ajili ya hiyo ardhi uliopo sasa hivi. Omba toba kwa ajili ya hiyo ardhi. Mwaga damu Yesu kwenye hiyo ardhi, mwaga damu Yesu kwenye hiyo ardhi. Miungu yote kwenye hiyo ardhi ionekane, ikamatwe. Mwambie Mungu, madhabahu yote kwenye hii ardhi iwe wazi, iwe wazi, iwe wazi, iwe wazi, iwe wazi. Chochote kilicho kwenye hii ardhi Mungu kiweke wazi, kiweke wazi. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu kwenye hii ardhi ninayoishi, damu yako Yesu kwenye hii ardhi ninayoishi, damu yako Yesu kwenye hii ardhi, kwenye udongo, damu yako Yesu, damu yako Yesu kwenye ardhi hii, kwenye udongo huu, damu yako Yesu kwenye ardhi ya kwetu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, rehema zako Mungu kwa ajili ya ardhi hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu omba, hebu omba rehema. Mwambie Mungu ni rehemu mimi, mwambie Mungu ni rehemu mimi, mwambie Mungu nisamee Mungu, nisamee Mungu, nisamee Mungu. Weka ulinzi kwa ajili ya maisha yako, weka ulinzi kwa ajili ya maisha yako. Kataa vita yoyote itakayoletwa kwako kwa sababu ya maombi yetu tunayoyaendea. Kataa, sema sitakuwa na vita, watoto wangu watakuwa salama, vyote vinavyonihusu na vifunika kwa damu ya Yesu. Nazungusha ukuta wa moto, nazungusha ukuta wa moto kwa mali zangu, kwa nyumba yangu, kwa afya yangu, kwa watoto wangu, kwa vyote nilivyo navyo. Nazungusha ukuta wa moto. Mashambulizi yote ya kipepo ninayakataa. Kila shambulizi ambalo adui ameliandaa kwa sababu ya maombi haya ninayoyaendea, kwa sababu ya madhabahu nitakazo kwenda kuzivunja, kwa sababu ya miungu nitakao kwenda kuiondoa kwenye miji hivi, hayo mashambulizi hayatanipata. Malaika wa Mungu kuwa upande wangu, kunilinda, linda familia yangu, linda vyote vinavyonihusu, linda huduma yangu, linda biashara yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu omba kwa ajili yangu dakika moja, kwa sababu mimi ndiye ninayekuongoza, mimi ndiye nitakuwa victim zaidi. Mwambie Mungu, mlinde Bishop Emmanuel, mlinde Mungu, weka ulinzi wa Mungu kwangu, weka ulinzi wa Mungu kwa afya yangu, weka ulinzi kwa afya yangu. Kataa maroho mabaya, kataa mashambulizi, kataa mauti, kataa ajali. Omba kwa ajili yangu, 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 katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja anayeshiriki maombi haya. Baba, hakuna woga utakaoinuka kwa yoyote yule. Woga hautainuka. Tunaiendea vita. Wewe ndio umeamuru vita hii Mungu. Wewe ni Mungu wa vita. Tunaiendea vita hii Baba. Maroho yote ya mizimu, maroho yote ya miji, miungu ya miji, Baba tupe neema ya kuiondoa. Miungu ya miji ya kwetu, miungu ya miji ya kifamilia, tupe neema ya kuiondoa Mungu. Baba, tunaomba ushindi, tunaomba ushindi, tunaomba ushindi, tunaomba ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen, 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 amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Kumbuka, kuanzia kesho unaanza, watu wa Mungu tunakwenda kwenye maombi hatari. Kuanzia kesho tunakwenda kwenye maombi hatari. Na ukiona unapatwa na wasiwasi juu ya haya maombi tunayoyaendea, hebu usiombe, tutakuombea. Ukiona unapatwa wasiwasi na maombi tunayoyaendea, usiombe, tutakuombea. Kwa kuanzia kesho tutakwenda kwenye maombi hatari. Natamani kuanzia kesho, watu wa Mungu, kama nilivyosema, inua madhabahu kwa ajili ya hiyo miji. Watu wa Mungu, ukishindwa kuinua madhabahu kwa ajili ya huo mji, hatutakuwa na nafasi ya kufanya maombi, kwa sababu hatuna accessing point, hatuna point ya kuanzia, hatuna point ya kuanzia. Kwa hiyo kuanzia kesho anza kuinua madhabahu kwa ajili ya huo mji. Leo usiku anza kunitumia majina ya ile miji.
Anza kunitumia majina ya ile miji. Anza kunitumia majina ya ile miji. Kumbuka majina ya mji unatuma kwa 0768 20 0768 20 70 0768 0768 20. Unaona shetani alivyo mjinga, anaanza kunisaulisha mpaka namba kabisa. Hata niweza, nimeamua kupambana. Mimi nitakwenda kwenye mstari wa mbele wa vita. Watu wa Mungu, mimi naenda kwenye mstari wa mbele wa vita. Usije ukanisaliti huku nyuma. Wewe njoo, mimi Sterling nipo na kuonyesha. Njoo tupambane. 0768 20 58 71. 0768 20 58 71. Hiyo ni nambari kwa ajili ya kuanza kutuma majina ya ile miji unaotaka kwenda kuitawala. Lakini kuanzia kesho unaanza kuinua madhabahu kwa ajili ya hiyo miji. Kesho utakuja na ule udongo jioni, tena tutaufanyia kazi. Kesho njoo na udongo na chumvi. Kesho jioni njoo na udongo na chumvi. Hapo ndio tunaanza kusimamia sasa, baada ya kuinua madhabahu. Baada ya kuinua madhabahu. Baada ya kuinua madhabahu. Kumbuka nimesema njia ya kuinua madhabahu kuanzia kesho. Usiinue madhabahu leo. No, usiinue madhabahu leo. Madhabahu unaanza kuanzia kesho. Namba ya kuinua madhabahu 0764 20 58 71. Alafu tuna 0768 20 58 71. Hizo namba zote mbili ni za M-Pesa. Tuna ile Tigo Pesa ya 0653 83 41 63, 0653 83 41 63. Natamani hii miji nianze leo, alafu kesho tuiombee tena. Hii miji tuianze leo, alafu kesho tuiombee tena. Watu wa Mungu, tunaposema inua madhabahu kwa ajili ya mji, just angalia watu wa Mungu unachokitaka. Natamani uelewe. Natamani uelewe. Angalia unachokitaka ili tuone tunakwenda wapi. Mungu akubariki sana. Ukituma kwenye hiyo namba ya WhatsApp hayo majina, hiyo miji, tuma kwa WhatsApp, tuma kwa WhatsApp, tuma kwa WhatsApp, tuma kwa WhatsApp. Mungu akubariki sana watu wa Mungu. Uwe na usiku mwema. Ukilala pia usiache kuomba kwa ajili yangu. Hii ni vita ya mji tunaiendea. Vita ya umiliki ni kubwa sana. Usiache kuomba kwa ajili yangu. Nitakuombea pia. Usiache kuendelea kuomba kwa ajili yangu kwa sababu ya hii vita tunayoiendea. Usiache kuomba kwa ajili yangu. Mungu akubariki sana. Hadi kesho, hadi kesho tukutane tena. Hadi kesho tukutane tena. Kumbuka kesho tumesema tuna maombi matatu, ile saa 7:30, saa 3:30 usiku na saa 8. Baada ya hapo ninataka nitabiri chochote unachopaswa kukipokea ukakipokea kwa jina la Yesu. Chochote kilichozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho na malango ya kwenu na madhabahu za kwenu na ile miungu ya kwenu, miungu ya miji, walinzi wa mji, utaanza kukipokea baada ya maombi haya. Kama unaamini, ikatendeke kwako kwa jina la Yesu. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Kama unaona kuna umuhimu wa kutoa sadaka kwa ajili ya maombi haya ya leo, unaweza ukafanya hivyo pia kwa kutumia namba nilizozitoa. Ukiweza kushirikisha watu wengine. Angel Danieli, ninaiona ndoa yako kabisa. Angel Danieli, ninaiona ndoa yako kabisa. Angel Danieli, ninaiona ndoa yako kabisa. I can see it. I can see it. Na ni abroad Angel. Angel hii ni abroad kabisa. Usidanganyike kabisa Angel. Naona kabisa abroad ndoa yako. Angel Danieli, ndoa yako ninaiona abroad kabisa. This is international. Kuna dada mmoja nilimtabiria zamani sana, nikamwambia naona ndoa yako kwenye ndege. Akafikiri ninatania. Lakini mwisho wa siku akaja akaolewa na international. Akaja akapata mchumba international. Angel Danieli. Angel Danieli. Angel, ninakufahamu ndio, lakini ninachokiona tena sasa nimeona abroad. Angel, nimeona abroad. Angel, nimeona abroad. Kwa hiyo kama unaweza ukaushikilia tena huu nabii Angel usiku wa leo. Angel, ninaona kabisa abroad. Ninaona abroad. Kwa hiyo Angel, kama unaweza ukaushikilia huu nabii tena. Unaweza ukaushikilia unabii tena. Mwambie Mungu, ndoa yangu ya international.
Mwambie Mungu sitapoteza hii international. Na ukiona Mungu anaendelea kusisitiza Angel, ni kwa sababu kuna shida. Ni kwa sababu kuna shida. Angel, nimeona kabisa abroad, abroad, international. Utashuhudia hapa hapa Angel. Kiu yako Angel ya kuolewa Mungu ataifulfill, na sio ataifulfill locally. Hii ni international. Angel, hii ni international marriage. Mark my word. Mark my word. Na Angel nisikilize, confirmation ya hili, confirmation ya hili. Angel, confirmation ya hili. Usiku wa leo Angel, nipime kwa ajili ya hili. Angel, confirmation ya hili. Usiku wa leo utapata ndoto ya mwanaume wako wa kwanza akikuengage. My God, my God. Somebody, mtu mmoja ampigie Mungu makofi. Angel, pia naweza nikakupa detail kabisa za mwanaume. Utapata ndoto ya huyu mwanaume wako wa kwanza kabisa akikuengage. Hiyo sio spiritual husband Angel, ni Mungu ameconfirm ndoa yako international. Ukiweza kupandia mbegu huu nabii Angel, unaweza ukafanya hivyo. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Shalom shalom. Shirikisha watu wengine haya maombi. Hebu mwambie mtu kuna maombi ya mji, kuna moto, kuna maombi ya moto ya mji. Mshirikishe na yeye aombe. Mshirikishe na yeye aombe. Mungu akubariki sana. Tuonane tena kesho. Uwe na usiku mwema. Shalom shalom. Angel, ukiweza kupandia mbegu huu nabii ufanyie hivyo leo. Ufanyie kazi leo. God bless you.